Jiver Kasigara. Leo nataka nikuonyeshe sehemu ambapo ninafanyia kazi, na bahati nzuri nipo Dar es Salaam. Dar es Salaam ndo nafanyia kazi hapa, na unaweza ukaona tupo Giant Street. Mtaa huu unapatikana Boko, Dar es Salaam, Boko, Dar es Salaam. Ukiwa Mwenge pale unapanda gari la kwenda Tegeta, alafu unakuja moja kwa moja ukifika Chama pale unachukua bodaboda inakuleta Giant Street hapa nilipo. Sasa nafanya kazi kwenye nyumba hiyo hapo, nyumba hiyo hapo ndio nafanyia kazi. Njoo sasa nikuonyeshe tunaanza kazi. Sehemu yenyewe ninayofanyia kazi ni ndani ya ngome hii hapa ndo nafanya kazi humo. Kwa hiyo nataka nikakuonyeshe namna ninavyoanza process za kufanya kazi zangu napokuwa site. Karibu. Karibu sana ndugu mtazamaji. Karibu. Hapa nitafunga mlango. Basi tumeingia ngomeni ndugu mtazamaji. Eneo lenyewe la site ni hili hapa. Hapa ndo mahali ambapo nafanyia kazi na ni eneo ambalo nimeliandaa mahususi. Tumeshaandaa ngome hapa, imeshajengwa tayari. Sisi na maana tunafanya location ya nyumba hapa. Kwa hiyo njoo uone maandalizi tunayoyafanya.
Kamata koleo, kamata koleo.
Habari zenu mafundi.
Salama.
Salama. Karibu. Ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ya Jiver Kasigara, hawa ni mafundi ambao nafanya nao kazi, na hapa hiki ni choo. Tunaandaa choo kwa ajili ya matumizi. Tunapokuwa tunaanza site lazima tuandae choo kwa ajili ya matumizi ya mafundi, manake tunaepuka kuchafua mazingira na kuchafua maeneo. Kwa hiyo tunaandaa choo cha temporary kama mnavyokiona hiki. Baadaye tutajenga hapa, tutakijengea mabati kwa ajili ya matumizi. Ndio kama hivi. Hawa ni mafundi wangu. Huyu hapa, huyu wa kwanza, huyu anaitwa, jitambulishe.
Michael Gabriel.
Anaitwa Michael Gabriel.
Sonko Fighter.
Anaitwa Shabani nani?
Omari.
Shabani Omari. Na huyu hapa, huyu anaitwa nani?
Eric Joseph. Eric Joseph.
Eric Joseph. Na huyu hapa Samueli Daudi.
Samueli Daudi.
Kwa hiyo hawa ni watu naofanya nao kazi, tupo nao hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona tupo timu na tupo wengi, tupo kama wafanyakazi tupo kama 30, lakini leo tumekuja wachache kulingana na mahitaji. Nyumba tunayoijenga ni nyumba kubwa, lakini tunahitaji kuipeleka taratibu, na nitakupeleka sehemu nyingine uone tunavyofanya maandalizi ya kufanya kazi. Sisi tunapokuwa tunafanya kazi, unapokuwa umetupa kazi, hatuhitaji kukuingiza gharama kubwa. Haya ni mabegi yetu tumetoka nayo nyumbani, tumekuja kufanya kazi. Kuna mizigo, kuna vifaa vya ufundi.
Hatuhitaji tupeleke kwenye gesti za gharama, kwa sababu maisha sasa hivi ni magumu. Tumekuja na mabegi yetu tumeyaweka hapa, na hivi ni baadhi ya vifaa, unaweza ukaona baadhi ya vifaa hivi vya kufanyia kazi, na huku kuna vifaa mbalimbali, mikono bao kwa ajili ya kazi, na pia tumeandaa sehemu ya kulala. Hatuhitaji sehemu ya gharama sana kwa ajili ya kukuingiza gharama kubwa. Njoo uone baadhi ya vitendea kazi hivi. Hili hapa ni banda ambalo tumelijenga. Banda hili tutalitumia kwa ajili ya kuweka simenti na vifaa vingine vya kazi. Na pia tutalala humu na tutaamka mapema kufanya kazi. Ili tuimalize kazi kwa wakati, tunahitaji kulala karibu na site. Na banda hili ukiliangalia ni banda la kawaida. Njoo uone, karibu. Hili ni banda la kawaida na ni banda ambalo ni tunalala tu, tunatandika tundubali hapa tunalala. Hatuhitaji gharama kubwa sana ya kwamba tulale sehemu nzuri, maana sisi tupo kwa ajili ya kazi. Tunafanya kazi zetu, baada ya muda mfupi tunaondoka. Kwa hiyo ndo mazingira haya niliyokuambia. Ukitaka kufika hapo unaweza ukapanda gari ya kwenda Mwenge. Ukifika Mwenge unaendelea kama unaenda Tegeta, utashuka Chama pale. Ukifika pale Chama utachukua bodaboda inakuteremsha Boko huku Giant Street, ndo nafanyia kazi huko. Kwa hiyo mimi nipende kuwakaribisha sana, na ingia kwenye channel yangu ya YouTube, andika Jiver Kasigara, utazipata kazi zangu ambazo ninazifanya. Leo ninakuonyesha nimefika site tu, site ni hii, lakini sijafanya kazi yoyote. Lakini baada ya siku tatu mbili nitakutumia video nyingine ambayo itakuwa inaonyesha kazi sasa imeshapamba moto. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuonyeshe namna gani ninavyofanya kazi. Usiingie gharama kubwa kufanya kazi na wenye gharama kubwa. Hii ni simple. Nafanya kazi simple na wala ni hakuna tatizo lolote. Nafanya kazi kwa wakati. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kwa namba zifuatazo: 0766555867. Naitwa Jiver Kasigara. Unaweza ukanipata kwa namba zifuatazo: 0766555867. Nipo Shinyanga, lakini leo nipo Dar es Salaam. Asanteni, karibuni.